Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Nyingine tena tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na leo ni exclusive interview tukiwa maeneo ya kwetu Checheni. Brother, mambo vipi?
Mpoa.
Shosho.
Shosho.
Mambo asemaje?
Safi kabisa.
Vipi, tuko maeneo gani?
Hapa tupo maeneo ya location.
Tuko maeneo ya location. Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwigizaji.
Ni mwigizaji.
Ndio.
Wa kundi gani?
Kwa kundi la Sisi Kama Sisi Group.
Ah, vizuri sana. Una wazifa gani kwenye kundi la Sisi Kama Sisi?
Kwenye kundi la Sisi Kama Sisi mimi ni mwigizaji. Mwigizaji.
Na una lipi la kuongea kuhusu kundi la Sisi Kama Sisi? Nani mwanzilishi?
Yes, mwanzilishi wa kundi la Sisi Kama Sisi, waanzilishi ni wengi sana, maana sikuanza peke yangu, bali tulikuwa wengi tu, wasanii wengi. Ndio tukaona tulianza hilo kundi la Sisi Kama Sisi. Kama gisi unavyojua, kazi ya sanaa ni kazi ambayo haitegemei mtu binafsi. Inaomba watu hao wengi, yani tulikuwa wengi sana walioanzilisha kundi la Sisi Kama Sisi.
Kwa hiyo kwenye kundi la Sisi Kama Sisi kwa mwanzo wake na wewe pia umo.
Yes, na mimi ni
Na wewe umo. Ah, vizuri sana. Na samani kwanza tulianza mbali sana hata jina hatujauliza. Vipi unaitwa nani bwana?
mimi kwa majina naitwa Papy Saleh Pisco.
Unaitwa Papy Saleh Pisco.
Yes.
Ah, good sana. Baba watoto wangapi?
Mimi ni baba watoto wa tatu.
Eti nje kuna wangapi?
Nje hata mmoja.
Hata mmoja. Ah, uhakika huo brother.
Na huo uhakika kweli.
Naona hivyo shehe wangu.
Ndio.
Ah, una nini la kuongea mbele ya kamera za Baba Lao TV?
La kwanza mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kupata nafasi kuweza kuongea kwenye channel yetu ya Baba Lao TV, na pia nimeshukuru sana kuweza kututembelea location na kuja kuangalia kazi yetu na kuweza kutuzidi, yani kuzidi kutuweka wazi kwenye channel yenu.
Hivi mashabiki waweze kwenda kutegemea nini?
Yes, la kwanza naweza nikamwambia mashabiki wangu wategemee kitu kizuri ambacho tumeweza kuja kukifanya hapa. Naamini na uhakika ni kitu kizuri kabisa ambacho kina muonekano tofauti sana na kitu ambacho vitu ambavyo tuliweza kuvifanya hapo nyuma, maana tushafanya kazi nyingi sana za kutosha.
Unaongeaje kuhusu tunzo ambazo zinaweza kwenda kutolewa hapa na kuka Mseleleko?
Kuhusiana na tunzo hizo mimi sina la kuongea, maana tushawahi kuona tunzo zinapanwa hapa, lakini kifupi mimi sina neno la kuongea kuhusiana na tunzo ambazo zitafanyika
Vipi, ulichomoka kule kwenye tunzo?
hapa. Mimi sijajisajili kule.
Kwa nini?
Maana nilikuwepo na kazi nyingi sana, kwa maana hii kazi sijaanza leo, ina maana huku nyuma nina karibuni wiki mbili hivi. Tupo location.
Hivi msanii gani ambao unaweza kwenda kumkubali hapa kwa filamu?
Kwa filamu. Hapa kusema msanii ambaye namkubali wa filamu kiukweli siwezi nikamtaja,
Why not?
sababu sijaona, maana kazi ambazo zinafanyika hapa wengi ninaowatizama tofauti na sisi bado hapo chini sana.
Ah, mimi nilikwambia tu msanii kwa sababu hata unaweza ukataja ambao uko kwenye kundi nao, kwa sababu naona kama vile ndio kitu ambao unaweza kwenda kutoa.
Msanii ambaye naweza nikamchagua ambaye anaweza sana, mimi namchagua mimi.
Uchague kama wewe.
Yes.
Ah, hiyo ingekuwa vizuri ule ambaye anayekuangalia ndio akuchague.
Mbona swali ngumu sana hili.
Ah, sio gumu kwa sababu kazi unaziona.
Yes, la kwanza naweza nikasema msanii ambaye namkubali kabisa hapa mwigizaji, namkubali ndugu yangu Talinge, kuna mambo ambayo anafanya kabisa ananiingiaga sana.
Inakuingia sana.
Yes, yes.
Ah, vipi twende kwenye mziki. Msanii gani ambao unaweza kwenda kumkubali hapa?
Kiupande wa muziki, muziki wa kiume.
Wa kiume.
Kwa muziki mimi namkubali, kuna dogo fulani hivi ambaye naona jina lake lipo vizuri sana, anaitwa kwa jina la Fire. Yule dogo namkubali sana. Fire Neo.
Why now? Kwa sababu kundi lenu nzima nimetoka kufanya na director, nikamuuliza hilo swali na akaniambia Fire Neo. Mna connection gani na Fire Neo?
Wala hatuna connection yoyote ile na Fire Neo, maana hata Fire Neo mwenyewe nazisikiaga nyimbo zake, lakini sina ule ukaribu naye sana, lakini vitu vyake vinaniingia tu.
Kwa nini so P-Boy, kwa nini so Diki, kwa nini so Nyago?
Hapo yani ni kutokana na utofauti tu wa upokeaji wa ladha fulani. Mi ladha yangu inaenda kwa Fire Neo. Ina maana kuna mambo ambayo anaingiaga na performance zake live nyingi nazionaga zinakuwa ni tamu sana.
Ushasikia wimbo wake huu mpya?
Wimbo wake mpya huu ambao ameposti siku hizi nishausikia, ila nimesahau title.
Ah, poa. Ila kwa sababu unaweza kwenda kumkubali huyo msanii, kuna advance ambayo unaweza kwenda na kuimba kidogo ili wajue kuwa unaweza kwenda kumkubali mtu ambaye unamfuatilia.
Ah, kwa kweli kuna ladha tu unaweza ukasikia kitu ukakisikia akasema, ah, huyu anaimba vizuri huyu. Nani huyo? Sijui fire, sijui nini. Unaona, unamjua kupitia vile. Unasikia mziki ni mtamu, unapita unaenda.
Tunazungumziaje kuhusu filamu ya hapa kwetu kambini?
Ah, filamu hapa kambini mapambano yawepo kwanza sana. Yawepo sana kwa maana kuna madhaifu sana kutokana kwanza kwa sisi wasanii binafsi. Kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi hawana juhudi ya kitu ambacho wanakifanya. Ina maana inaomba tuzidi kupambana na tuchukulie kazi ya sanaa kuwa kama vile ni kazi ambayo inaweza kukusaidia kesho kesho kutwa ukalisha watu wengine.
Hivi ukiwa location ni hasara gani na faida gani unazozipata ukiwa location?
Hasa nazungumzia haswa hasara. Hasara ni pale ninapokuwa nipo location, nimeshapanga kitu changu, tunapanga budget ya kula, inakuja kutokea msanii nampigia simu njoo ushuti, chakula kimeshapikwa ambacho kiliuzikana, afu msanii unakosa kuonekana location. Hilo ni bonge la hasara. Faida ya location, napendaga nipangilie kitu changu. Kwa mfano napanga tucheze scene, unaona na kuambia cheza hivi, unacheza hivi, unacheza hivi. Ina maana unacheza kama gisi mimi ninavyotaka. Unaona hapo hivyo naona na faida fulani.
Hivi kwenye hii filamu ambayo mnaweza kwenda kuiandaa, wewe umecheza kama nani?
Mimi nimecheza kama mgeni tu wa kijiji.
Mgeni wa kijiji. Hivi kwenye kundi lenu nzima mtu gani ambao upendagi kutania?
Ambaye sipendagi kutania naye ni Sungura.
Ni mtu wa aje kwako?
Jamaa yule anakuwa na hasira fupi sana. Ukimtania kidogo hivi, yani utakuta anakaribia hata kukupiga. Anakasirikaga ghafla.
Kwenye kundi nzima nani anapenda kula?
Ambaye anapenda kula. Kila mtu anapenda kula.
Mtu anapenda kula. Hai, inazidiana.
Sisi tuna sample moja, sisi wote tunapenda kula.
Kwa sababu nyie hamkuzaliwa pamoja, hata ambao wanazaliwa pamoja waga wako tofauti.
Ambaye anapenda kula, mimi sijamuona, simjui kabisa. Naona sisi tunakula kiasi tu cha kawaida.
Shukrani sana.
Naposikia njaa, nakula.
Shukrani sana. Lipi la kuambia mashabiki ambao wanaweza kwenda kutazama katika channel ya Baba Lao TV?
Mimi nitakalowaambia mashabiki ni kwamba wategemee kazi nzuri ambayo tunayoifanya sasa hivi ni kazi nzuri sana, na pia mjiandae tu kupokea chakula kizuri, na ina maana kaeni tu makini, siku zijazo tu hapa mnapata kazi nzuri.
Shukrani sana, ulikuwa nami mwanzo mwisho, mtangazaji wako SSD, ukipenda niite Mr. Orange, na tuko maeneo ya kwetu Checheni, na leo ni exclusive interview. Huu ndio mwanzo wake, uko nami katika Baba Lao TV. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.